Siku ya pili katika safari ya masomo ya St.Marry's International Schools Mbeya, ambayo iliwatunuku wanafunzi waliopata A katika masomo ya fizikia na hisabati. Na safari yetu leo itakomea Ngonga Beach. Leo ni kwa ajili ya refreshment baada ya jana kutembelea katika bandari ya Itungi Port na Kiwira Port, na leo hii tuko hapa Ngonga Beach kwa ajili ya kuogelea wanafunzi na walimu pia kwa ajili ya kurefresh ili tuweze kurudi nyumbani baadaye.
It's still morning to all of us. It's still morning, the sun is rising. It's still morning, birds are crying. It's good moment for us to wake up. We are, we are. It's still morning to all of us. It's still morning, the sun is rising. It's still morning, birds are crying. It's good moment for us to wake up. We are, we are.
With all of them.
Be together. Let us not have a different groups which are not known.
Where have you carried the clothes to change?
You have the clothes for changing, eh? We have the walls here. We have the ground there. The kids there. We have the
You are hiding something.
system of just touching one and then you just insert somebody in the water.
Don't touch anybody.
Don't make that mistake. You can easily kill your friend.
Don't touch.
Water is very dangerous. Are you together? You may say that water is friendly, but once you see somebody dying, that is when you know that water is very dangerous. We say water for life, but at times it is very bad. So when you want to swim, make sure that you are swimming as a group. Are you together? Don't just go there, you start showing your others that you know how to swim than others, then you start going very far. We need you. Are you together? We need you. We don't want to lose you. Water is not friendly as you may think. So just make sure that you follow the instructions which will be given by your teachers. Don't go against what you are being told. Are you together? So we will have the groups, okay?
Okay, something else.
And we will go with the teachers.
Addition. You are supposed to be very keen. Once the water gets in your ear, getting out will be a problem. You must use warm water. And here we don't have warm.
Or you need some slaps, eh?
So
We beat this one such that it can come out.
you should be keen. As you swim, also be keen with the water entering inside your ears, okay? Yes.
Concentration is very much important. I know you are very happy you've come here, you want to swim, you want to do a lot of things, but God is also important. If you didn't know, I'm actually telling you that God is important. There is nothing which we can do without God. Bow our heads for a prayer. Close your eyes. Father, the maker of the heavens and the earth, we adore you, Jehovah God. We thank you. For you have delivered us, Jehovah God, from Mbeya up to this place. Some of us, Jehovah God, it's the first time to come this place. But we thank you, mighty Father, because you've been with us from yesterday up to today, and you're still with us in Jesus' name. Father, we have reached this place, Jehovah, the so-called Ngongo Beach. Father, we cannot stop doing anything without you. That's why we are putting you in front. You are our director. You are our guidance. We need your protection, Jehovah God. As we're going to go to swim, mighty Father, we need you. As we're going to play, Jehovah, all sorts of games, we need you. Father, we come against every sorts of accidents. Whatever the devil has prepared in this place, he has actually prepared it in vain, because you alone, mighty God, you are with us. Jehovah God, I thank you. I honor you, Jehovah God, this time. For you alone, mighty Father, I want you alone to take full control. Take full preeminence, Jehovah God, upon every pupil, upon every student, Jehovah God, in Jesus' name. Father, I thank you, I thank you, I thank you for you alone, mighty Father, you're Alpha and Omega. Jehovah God, you're the first and last. In Jesus' name I pray. Amen.
Okay. Boys, see
It's still morning to all of us. It's still morning, the sun is rising. It's still morning, birds are crying. It's good moment for us to wake up. We are, we are.
Belinda, where are you? This is St. Mary International. St. Mary's Academy, my school. We gonna find education foundation. In God we trust and we work for our future. Through our mother, St. Mary's, my school. We shall work to keep our name shining, aiming higher and higher to the summit. For our mothers and the generations coming.
Kubwa kubwa.
Eh.
Sasa ukishavuka pale, ukishavuka mto Songwe sasa huko upande wa pili Malawi.
Uko Malawi. Maana yake nyinyi hawaruhusu muingie kule.
Hauruhusiwi kuweza kuingia. Tunaweza kwa maji tunaingiliana, lakini sio kwa eneo ambalo la ukishavuka pale kwa ingia.
Kwa hiyo boti ipo special kwa ajili ya kazi
Ni kwa sababu ya utalii. Kwa wenyewe kwa sababu ya kufanya tour za ndani. Kuna Matema tunaweza tukaenda pia, kuna Songea tunaweza tukaenda pia kutumia boti.
Kweli unavuka mpaka ng'ambo.
Mpaka ng'ambo sasa. Songea iko hivi sasa.
Na huyu hivi
Hivi vimetoka pembeni.
Huko ndo Songea huko, sio? Songea huku Malawi, au sio?
Hapo kwa upande wa pili ukipita chini kidogo unapata
Kwa hiyo ukipita hapo ukiogelea hapa
Hii ndio ya kwenu hapa.
Ndio sasa safari yetu inaishia hapo.
mpaka pale mbele unakuwa umeshafika Malawi.
Na 10 ndani.
Ukienda huku hizo nani hizo nyavu zile.
I can see the greatness of God.
Alo, yule ni nini yule?
God, you are really mighty.
Umeona yule?
You are the mighty God.
That's not the person.
You are the mighty God.
Who is coming? No, nani?
I'll praise you for the rest of my life.
It's not a person.
You are almighty. Jehovah, you are almighty. Jehovah, you are almighty. Jehovah!
Yeah. Tulikuwa safari na sasa tunarudi tena, au sio?
Mwagie na maji.
How do you feel to be here?
Very nice. St. Mary's.
You are here because you oh.
I've got A in mathematics.
Wow.
St. Mary's International School. We are in Gonga Beach. We are in Nyasa. We are swimming.
Unaitwa nani?
Naitwa Hope Frank.
Unaitwa?
Hope Frank.
Unasoma St. Mary's, ndivyo? Kwa nini uko hapa?
Sisi tumekuja hapa ni study tour kupata A ya mathematics na physics.
Yeah, mathematics na physics.
Ni study tour ya bure.
Unajisikiaje kuwa hapa?
It is very fun.
Okay. Dereva hapo?
Mimi naitwa Solomoni Kimwaga kutoka shule ya St. Mary's International School Mbeya Campus.
Ulijifunzia wapi kuendesha hii dude?
Mimi haya mambo ni mzoefu. Kwa sababu toka zamani mimi haya mambo ni mzoefu.
Ete.
Hata shuleni tunasoma jinsi ya kuendesha, japokuwa hatuna majaribio, lakini mimi ndio siku ya kwanza kufanya majaribio na nimeweza.
Kwa hiyo umekuja kujifunza na kuweza hapo hapo. Okay.
Naitwa Sofia Michael, natoka St. Mary's.
Huyo maarufu kama Jamila huyo. Kama mnavyomuona hapo ameigiza movie nzuri sana. Zina mafundisho katika jamii yetu.
Tutumie Jamila, tutumie Sofia.
Yote yote.
Yaani yote ni sawa huyo.
Okay. Jamila, umepanda hilo dude, unajiamini nini na huyo dereva?
Najiamini kwa sababu ni mzoefu kidogo.
Ni
Tokea tuanze ametuendesha lakini hatujadondoka.
ete. All of you say bye. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharon.
Sharon. Sharon? Sharon, unaweza kuogelea vizuri?
Una plani siku moja kuingia kwenye mashindano yale ya waogeleaji?
Yeah, 'cause nina uzoefu.
Una uzoefu? Unatamani kuingia au unaogelea for fun?
For fun, no.
Okay. Kwa nini upo hapa?
Hii ni ofa tuliopewa na afisa tawala Madam Ngonyani kwa wanafunzi waliofanya vizuri masomo ya hisabati na fizikia.
Unaambia nini wanafunzi wengine ambao wameshindwa kuja hapa au wanafunzi wengine wa shule nyingine ambazo hawana fursa kama hiyo?
Mimi nashauri tu walimu watoe fursa ili wanafunzi waweze kukaza buti.
Naitwa Shufaa Mkindi, ni mwanafunzi wa shule ya St. Mary's International School Mbeya. Tupo hapa kwa sababu ya ofa ya afisa tawala Madam Ngonyani, na tunamshukuru sana kwa kutupa hii ofa, na pia tuko hapa kwa ajili ya kufaulu vizuri na kupata wastani wa A katika somo la mathematics.
Umejifunza nini ulipofika hapa?
Nimejifunza vitu vingi sana.
Unawaambiaje wanafunzi wengine ambao wako shule nyingine ambazo hawapati nafasi za kuja huku?
Nawaambia kwamba wafanye bidii na wapate A kwenye mathematics kama sisi, waje kuenjoy kama sisi tunavyofanya.
Ni mathematics tu au na masomo mengine?
Kwa sisi shule ya msingi ni hisabati tu, lakini kwa sekondari ni hisabati na fizikia.
Wewe ulipata ngapi?
Mimi sijajua kwa sababu ilikuwa ni kwenye mtihani wa taifa, kwa hiyo hakuandika kwamba umepata marks ngapi, lakini walitoa majina ambayo yani hauoni marks yako, lakini walitoa majina, yani kwamba ukisikia jina lako uone kwamba unastahili kuja hapa.
Okay.
Majina naitwa Righteous Giliano Righteous Giliano Giliule.
Naitwa Nguruwe Giliule.
Giliule.
Unasoma darasa ngapi?
Nasoma darasa la 5
Darasa la tano.
katika shule ya Mtakatifu Maria St. Mary's International School Mbeya. Najisikia vizuri na pia namshukuru afisa tawala wa shule yetu kwa kutupatia hii nafasi.
Unawaambiaje wazazi wako?
Nawaambia waendelee kunilipia ada na pia nawaomba wawe wananifundisha kwa masomo mengine. Nashukuru wazazi wangu kwa kunipeleka St. Mary's. Jina langu ni Maureen Moye. Nimekuja huku kwa sababu nimefaulu mtihani wa taifa wa mathematics wa hisabati.
Unapenda tua?
Ndio.
Umeona kitu gani cha ziada? Yaani umejifunza nini?
Tumejifunza kuogelea, tumejifunza kutengeneza meli, kuogelea na vitu vingine vingi.
Jaribu kuogelea hapo nikuone. Jaribu kuogelea nikuone. Ya, unaweza.
Ndio.
Yeah, tuko katika Ziwa Nyasa. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Petro Adamu Mwakasamila na afisa usafiri na mratibu wa ziara za wanafunzi, pia MC kwa wanaonihitaji. Shule inanitumia mara nyingi kwa kazi hiyo, lakini kubwa zaidi leo tuko tayari kwenye Ziwa Nyasa, maeneo ya Ngonga Beach. Eneo hili tunaendelea, tumefurahi, tumeburudika vizuri, watoto wote wameweza kufika na kutoka salama, kitu ambacho kinaonyesha kabisa usimamizi na utekelezaji wa majukumu yetu kama St. Mary's International Schools Mbeya tumefanya vizuri. Wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari wote wameweza kufurahi, wameweza kuogelea kwenye maji haya na wameweza kutembea kwenye boti, kitu ambacho kimekuwa kikifurahisha na kuleta baraka. Walimu wote pia wameshiriki na wanafunzi vizuri kabisa. Hizi ni miongoni mwa boti ambazo tumeweza kuzitumia tukiwa hapa Ngonga Beach na tumeweza kufurahishwa kwa kweli. Ni eneo zuri, ni baraka tele. Miongoni mwake nyingine zile pale zinafanya kazi, pia zinafanya kazi, zinaendelea kufanya kazi kama bendera, zinapeperusha na bendera ya Tanzania kama mnavyoweza kuona. Wanafunzi wa St. Mary's wameweza kuenjoy kwa hilo, na pia walimu wameweza kuenjoy kama unavyoweza kuona.
Katika eneo la Ziwa Nyasa linalopatikana nchini Tanzania, nchi iliyojaa wingi wa utajiri wa rasilimali. Asante sana kwa kunisikiliza.
My name is Raphael Mwangi from St. Mary's International Schools, Mbeya. We're very happy and thankful to Madam Ngonyani for allowing us and giving us this opportunity of enjoying ourselves and also coming here to see Lake
Ngoja niende huko watoto watoke haraka. Naona jamaa.
Yes.
Nyasa. Welcome very much, Madam, and the next time let other people and other teachers come and enjoy themselves. On behalf of teachers, we are very grateful and thankful. Not only this lake, but also we attended Itungi Port, whereby they make the ships, and also Kiwira Port, where the road and also the passengers board the ship. We're very happy because we had that opportunity of seeing how the ship is, and also how it is made and the materials used, and also getting inside, and also the person in charge explained in details how it is made and also how it travels and some of the measures that you can take if it capsizes inside. Very happy, we are very happy and also very jubilant for you, madam. Thank you very much.
Yeah, my name is Mr. Zulu Godfrey. I am at Ngonga Beach here. We came this morning with the pupils and the students. We had come here for an education tour. And really, this place is interesting. It's really wonderful. I have enjoyed. The pupils and the students, they have enjoyed. Everywhere is laughter. Oh, thank you. We thank you, Madam Ngonyani, for giving us this opportunity. May the Almighty God richly bless you. May the Almighty God bless you abundantly. We thank you, we thank you so much. May you continue with the same spirit. We pray for you and we continue praying for you. May the Almighty God give you long live, Madam Ngonyani. Thank you.
I'm Mr. Saidi, teacher of St. Mary International School. I'm happy that we had a tour to Ngonga, and here we are here where school, this place is called Ngonga. And this trip is sponsored by the administrator, Madam Ngonyani is our administration there at St. Mary. We actually enjoyed the trip. It was really wonderful. So my word actually to Madam Ngonyani, I thank Madam Ngonyani, of course, and even I support also thank our God, because Madam Ngonyani is human being like us. But the one who have actually has supported us to be here, to reach here safely, and now we are starting our journey is our Lord. So we thank our Lord, we thank Madam Ngonyani. It's my hope that the other day she will do the same as what she has done. To me, I'm really glad. I'm happy. Cheers.
Naitwa Madam Verena, Madam Sekondari St. Mary Mbeya. Ni mmoja kati ya wanaosindikiza safari ya wanafunzi, na wanafunzi hawa ni wale waliofanikiwa kufanya vizuri kwenye somo la hisabati na fizikia. Safari yetu tulianza siku ya jana mpaka siku ya leo tumefanikiwa kufika Ngonga. Tumejaribu kutembea sehemu mbalimbali. Tulianza na Itungi, baada ya hapo tukaenda Kiwira Port. Safari ya tatu ambayo ni siku ya leo tumefanyia huku Ngonga kwa ajili ya refreshment, yaani kufurahia kidogo. Safari yetu imeenda vizuri, kwani tunamshukuru Mungu tulianza naye salama. Tulianza kwa maombi. Baada ya maombi tukafika kwenda sehemu swimming pool, tukaogelea katika Lake Nyasa. Wanafunzi wetu wamefurahia sana safari hii na hata si walimu pia tumeenjoy. Kwa kweli tunashukuru Mungu, safari imeanza salama na tumemaliza salama. Na hata hivyo tunamalizia safari yetu kutoka Ngonga kuelekea Mbeya. Asante.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu tuliotoka jana mpaka leo tuko hapa.
Pia napenda kumshukuru administrator, mkuu wa shule, kwa kutupa trip hii kuja huku kwa ajili ya kujifunza zaidi. Tumefika jana, tumejifunza mambo ya bandari, tumejifunza bandari, meli inatengenezweje, tumeenda bandarini, tumeangalia meli inapopakia mizigo, tumeangalia vitu vingi. Lakini leo pia tumeamua kuwaleta watoto kwa ajili ya kuenjoy. Yani yangu ninaitwa Mr. Benjamin Noel Kashinje, ni mwalimu wa Kiingereza St. Mary's International School.
Unazungumza.
I'm Nesha Emmanuel of Form 4 Green. I'm happy to visit here at Kyela. I'm happy because first of all, I thank Madam Ngonyani for giving us this chance of coming here, because you have enjoyed and you will be doing better and better so as you can come here again. Thank you.
Naitwa Steven Steven, ni mwanafunzi wa St. Mary's. Nimekuja hapa sasa, muda huu ndio tunaondoka kutoka Ngonga. Tunamshukuru sana Madam Ngonyani kwa kutuletea hii tour. Thanks.
Kwa jina langu naitwa Elia Emmanuel Elias, ni mwanafunzi wa St. Mary's katika kidato cha tatu. Nashukuru sana kwa madam ambaye ndo kiongozi na administrator wa shule yetu ya St. Mary's kwa kutuleta hapa na kutupa hii ofa ya watu ambao wamefaulu katika somo la maths na kupata average ya A pamoja na A katika mathematics na physics. Tangu jana tulikuwepo katika eneo hili la Kyela, tumeenda katika bandari mbili na leo tumekuja kufika Ngonga, eneo hili ambayo ni Ngonga Beach, sehemu ya kuogelea. Na pia nashukuru tangu asubuhi, namshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa tangu asubuhi na hadi sasa hivi ambapo tunaondoka.
Tayari.
Naitwa Joel Mwakyoma, ni dereva wa kampuni ya Masii. Nawakaribisheni katika tours na mambo yote ya usafiri. Tupo Mbarali, Mbeya, Ubaruku.
Namba ya simu nini?
Namba ya simu 0764222884.
Kwa jina naitwa Jonathan Nguvenda, dereva wa basi hili hapa la Masii. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanikisha ziara yetu hii ya kuja kutalii pamoja na kujifunza moja habari za poti. Na zaidi zaidi napenda kuwaomba watu ambao wanahitaji usafiri, kampuni yetu inatoa usafiri sehemu yoyote inaweza kwenda. Karibuni sana.
Eh bwana, kama kawaida mpenzi mtazamaji wa LOLEZA TV, leo tulikuwa safari yetu inaelekea Ngonga Beach na hapa ni katika Ziwa Nyasa katika beach ya Ngonga. Tuko hapa kama ulivyoona, wanafunzi wamefurahi, walimu pia wamefurahi, hata wewe pia umefurahi kutazama. Kitu ambacho nakwambia kwa sasa hivi ni kwamba kitu kimoja tu, wewe kama mzazi, mlezi au rafiki, jaribu kumleta mwanao St. Mary's campus ya Mbeya, kwa sababu haya yote sio shule zote zinaweza kufanya. Watoto wanaweza wakasoma sawa, afu wakaishia vivyo hivyo, lakini pesa yako unayolipa ndiyo hiyo hiyo inamleta mtoto mpaka hapa. Umeshaona? Kwa hiyo hii unaona ni namna gani St. Mary's Mbeya walivyo makini na jinsi wanavyompenda mwanao.
Mwanzilishi na afisa tawala wa shule za St. Mary's Mbeya Campus ambayo iko Forest. Namshukuru Mungu kwamba shule yangu kwenye matokeo ya darasa la saba imeongoza katika jiji la Mbeya, imeongoza katika mkoa wa Mbeya, kwamba wanafunzi walifanya vizuri. Na pia tunashukuru kwa support ya wazazi wa Nyanda za Juu Kusini ambayo wametuamini sisi na kutuletea watoto. Pia tunashukuru kwa support ya serikali ambayo imekuwa ikitusupport kwa kutupatia nyaraka mbalimbali za serikali, kutuita katika vikao mbalimbali ambayo tunaelekezwa mambo yanayohusu elimu na pamoja na mabadiliko mbalimbali. Pia nachukua nafasi hii kuwakaribisha wazazi wote ambao wana watoto kuwaleta katika shule ya St. Mary's Mbeya campus ya Forest, kwamba kutakuwa na nafasi kwa mwaka 2018. Zinaanzia chekechea ambayo umri ni kuanzia miaka 2.5 3 mpaka miaka 5, na tunakaribisha wanafunzi wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, wanafunzi wa darasa la tano na la sita. Na pia nakaribisha wanafunzi wa form 1 wanaotoka kujiunga kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Sijataja madarasa mengine kwa sababu ni madarasa ya mitihani, sijajua maandalizi yao kule walikotoka. Vigezo vya kuingia ni kwamba tutakuwa na interview ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi huu wa 12 hapa hapa shuleni kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa kila anayetaka kujiunga anakaribishwa aje siku hiyo, na hata kama atachelewa siku hiyo, siku yoyote ya kazi tupo, anaweza akaja. Na kigezo kingine kwamba atachukua form ambayo inapatikana hapa hapa St. Mary's kwa shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa primary na nursery, na shilingi 15,000 kwa wanafunzi wanaotaka kujiunga sekondari ambayo ni kidato cha kwanza mpaka cha tatu.
Na labda kwa kuchukua fomu, mtu yuko Sumbawanga au yuko Arusha mpaka aje hapa au kuna utaratibu mwingine?
Mara nyingi tunapenda kutumia pia mitandao. Mtandao kwanza kutumia, tunatumia pia WhatsApp kama mtu atatuma hela kwa njia za mitandao pia, na pia tunatumia email, tunatuma, na pia kwa njia zingine ambazo hizo ni manual. Kwa mfano tunatuma kwenye mabasi, tunatuma kwa posta, tunatuma kwa njia zingine ambazo zinatumika kusafirisha mizigo. Madamu yeye mwenyewe tu akituelekeza kwamba tuma kwa njia fulani.